Ningependa tu kuzungumza na ndugu zetu madaktari, tuwaambie tumesikia malilio yenu yale mnasema, lakini tungependa pia nyinyi mtusikie na muelewe yale tunawaambia, kwamba kama vile rais amewaeleza na vile waziri kwamba kuna pesa kiasi fulani hatuwezi kupita ya kulipa, sababu nchi yetu nyinyi mnajua pahali tuko. Tumewaambia, tumesikia malilio yenu, tunawadhamini, tunawaheshimu, lakini wale officials wenu wa KMPDU, tafadhali hata nyinyi muwe na utu kidogo, muangalie taifa yetu, mjue ingawaje Kenya inasemekana kuwa ni nchi kubwa, bado sisi ni nchi maskini. Hatuwezi kuwa ati intern. Unajua intern ni mwanafunzi ambaye bado anajifunza. Tukisema intern alipwe 200,000, jameni, nyinyi mko na pesa ya kulipa interns 200,000? Sababu serikali haina pesa ingine, ni ile ushuru ambayo inakata hawa wananchi wa kawaida. Tumewaambia hiyo 200 kwa bahati mbaya hatuna. Pengine siku ingine Mungu akitubariki kama taifa tuweze kuwa na pesa mingi, tunaweza tukawalipa hiyo 200,000. Lakini kwa sasa tafadhali wananchi wetu wasiumie kwa mahospitali, ilhali nyinyi mko nje na mnajua kwamba maisha ikipotezwa, hata wakati mtalipwa hiyo maisha hakuna vile itarudisha, si ndio wananchi wetu? Kwa hivyo mimi naomba madaktari, tafadhali